Gani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Media, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kubwa kuliko na kimichezo ni kuhusiana na mwamuzi wa mchezo wa Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo uliopigwa katika uwanja wa pale Chamazi nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Edo Kumwembe anaandika, Ahmed Arajiga alimzawadia kadi nyekundu ya moja kwa moja beki bora wa kati kwa sasa nchini Ibrahim Bacca ndani ya dakika chache tu za kipindi cha kwanza katika pambano lililotabiriwa kuwa gumu kati ya Yanga dhidi ya Azam pale Azam Complex Chamazi. Unabaki kumsifia Arajiga, mwamuzi kutoka Bahati. Sababu ni nyingi. Kwanza, amewafundisha waamuzi wengine kuchukua maamuzi magumu bila ya kusita, bila kujali ugumu wa mechi au timu ambayo ataelekea kucheza pungufu. Wakati fulani kulikuwa na hiki kichekesho kwamba ukimtoa mchezaji muhimu kwa kadi nyekundu utasikia mashabiki wanasema, unamtoaje mchezaji kwa kadi nyekundu katika mechi kipindi cha kwanza? Mwamuzi karibu mechi. Uliwahi kushutumiwa Jenesia Rupia wakati anamtoa nje kadi nyekundu Abdi Banda kwa kadi ya pili ya njano katika pambano la Simba na Yanga. Watu waliamini dada Jenesia alikuwa ameharibu mechi kwa kadi yake. Sio kweli. Kadi nyekundu inatolewa katika dakika yoyote ya mchezo. Kadi nyekundu inatolewa pia kwa kufuata kanuni
Zake bila kujali ukubwa au udogo wa mechi. Majuzi tu katika pambano la watani, Ramadhani Kayoko alishindwa kumtoa nje Abdulrazak Hamza wa Simba katika mazingira yale yale ambayo Arajiga alichukua maamuzi magumu. Wakati mwingine katika mechi zao wenyewe Simba na Yanga hadi kadi nyekundu inaweza kutoka, lakini ni nadra kuona mchezaji akicheza timu nyingine akapewa kadi nyekundu kama ambavyo Arajiga alifanya katika pambano la juzi. Mara nyingi Simba na Yanga ndizo ambazo zinapata maamuzi kama haya. Ni nadra wao kuwa waathirika wa maamuzi mabovu au sahihi dhidi yao. Arajiga ameonyesha njia sahihi ya maamuzi wenzake kuchukua maamuzi hayo. Zamani rafiki yetu akina Juma Nyoso, Clevin Yondan na wengineo walikuwa wanacheza rafu za wazi na za hatari, lakini walikuwa wachukuliwa hatua kwa sababu ya jezi zao ambazo wamezivaa. Waamuzi walikuwa waoga kuchukua maamuzi kama Arajiga juzi. Achilia mbali suala la kadi nyekundu ya Bacca, lakini Arajiga amewahi kuchukua maamuzi mengine ambayo yanapaswa kuingia katika kumbukumbu. Mfano ni namna ambavyo amewazawadia Azam penati dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba msimu uliopita. Arajiga pia alionyesha ukomavu alipowazawadia Yanga penati ya bao la 5 dhidi ya Simba. Mwamuzi wa kawaida angeweza kuona kuwa kwa vile Yanga tayari walikuwa wana furaha kwa ushindi wa mabao 4, basi hata angetengeneza rafu Henock Inonga kwa Max Nzengeli, bado Yanga wasingejali sana kwa sababu tayari walikuwa na ushindi mnono. Tukitengeneza ubora katika swala la waamuzi, nadhani mpira wetu utakuwa na ushindani zaidi. Kuvurunda hakutokuwepo katika mechi za Simba na Yanga tu, bali hata katika mechi nyingine za ligi kuu za kawaida. Kuna maamuzi ya ajabu yanayotolewa na waamuzi. Wanachukua maamuzi mabovu kwa sababu wanaamini watu hawazifuatilii sana mechi hizi kama inavyokuwa kwa Simba na Yanga. Katika mechi ambayo hakuwa na mchezaji aliyesimamisha sana uwanjani, achilia mbali bao la Arajiga, bali tunaweza kukubaliana Ahmed Arajiga alikuwa mchezaji bora wa pambano lenyewe kwa namna alichukua maamuzi kwa usahihi. Tukirudi katika mechi yenyewe, ukweli ni kwamba mechi ya juzi ilithibitisha ubora wa Yanga. Ilikuwa mechi kubwa, lakini namna gani aliweza kucheza pungufu kwa muda mrefu wakiwa na umiliki mkubwa wa mpira, pia kutengeneza nafasi, iliniacha mdomo wazi. Azam wanaweza kufurahia bao la Gabriel Sillah kwa sauti kubwa, lakini mechi ya juzi ilikuwa inawakumbusha pengo lililopo baina yao na Yanga. Kama Yanga wangetumia kwa muda wote, nadhani mambo yasingekuwa mazuri sana kwao. Yanga walikuwa bora kabla ya Bacca hajatolewa na hata Bacca baada ya kutolewa. Ilifika mahala Azam walikuwa wanachelewesha muda huku Yanga wakiwa pungufu. Ilifika mahali Azam walikuwa wanaombea mpira uishe wakati Nickson Kibabage alipokosa bao la wazi, ingawa Yanga walikuwa pungufu kwa muda mwingi wa mchezo. Hapa wakati Yanga alianza kuzubaa baada ya baadhi ya wachezaji wao kuonekana kulewa sifa. Hata hivyo, kuanzia pambano dhidi ya Zanzibar pale Singida alipocheza na Singida Zanzibar, halafu na hili la juzi, ni wazi walionekana kuwa wameamka kwa kiasi kikubwa, wapinzani wao wajipange hasa. Kitu kingine kizuri kuhusu Yanga katika miaka hivi karibuni, namna ambavyo wanaweza kupokea kipigo bila kuvurugana. Ni nadra kusikia wanamshutumu mchezaji wao au wanaoshutumu uongozi. Mara nyingi wanapokea kipigo na kwenda kutafakari ofisini bila kelele.
Kwa namna hii inakuwa rahisi kwa kuibuka katika mechi zijazo na kufanya vizuri sana. Nadhani Yanga wanakiamini sana kikosi chao kiasi kwamba wanajua wataibuka tena vyema ndani ya wiki moja tu, ili jambo zuri kwao. Tazama namna walivyokabili vipigo kutoka Ihefu na vinginevyo, walikaa kimya bila kutuma salamu za
Kejeli kwa mtu yoyote. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.